Sana.
Na ishu kubwa ni pale ambapo tunakuwa tuko kwenye mahusiano. Unajua wanasema first impression is everything. Yaani unapokutana na mtu, yani ile punch ya kwanza, yani ndio anataka kuondoka nayo.
Mm. Mm.
Hivyo inakuwa gani kweli? Na kama ni kweli, kwa nini watu wanapoingia kwenye mahusiano kwa makubaliano yale yale ambayo wameonana nayo kwa mara ya kwanza, baadaye anakuja kuwa ni tofauti? Yani
Yes, yani mtu mara ya kwanza mlivyoonana mmevutiana sana, yani umevutika na mtu kwa muonekano wake wa awali, ukasema nafaa kuwa naye katika mahusiano, mkaanza labda either wewe ukamwambia au naye pia akakutana, mkazungumza, mkaanza hivyo, lakini siku zikienda huko mbele unamaanisha kwamba anakuwa sio yule kama ulivyomuona awali, na ule upendo wa mwanzo unakuwa umepwaya, haupo tena, si ndio hivyo?
yeah. Mm-hmm. Kwa sababu gani na kwa nini hii hali huwa inajitokea baadaye? Kwa sababu hapo unaona kuna mapenzi, yani mapenzi ya kweli mpaka mtu anapokuambia yani ndio umekutana naye ni mpenzi wako, afa anakuambia baby, tukae pamoja, tupendane, tuishi pamoja, alafu unaipiki ile, yani unaichukua kwa nguvu zote, unasema mimi najitoa mwanga.
Unasema huyu ndio mtu eh. Eh.
Unaona, eh? Mnaanza kujoin pamoja, mnaishi pamoja, pika pakua na nini, unahamia kwake, familia zinaanza kujuana, alafu hapa katikati mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Unahamia kwake. Mm.
Kwa nini kunakuwa na hali hiyo?
Kimsingi mahusiano ya kimapenzi yanavyoanza yana mapito yake ya hatua za awali, na kama hujafahamu mapito hayo utakurupuka, na ukikurupuka ya uko mwisho inabidi uyameze, uyakubali, si ndio eh? Sasa hatua ya kwanza ile kwamba muonekano wa awali unavutia, ndio labda unashawishi uwe naye mtu huyo, lakini vigezo vyako waweza ukaangalia kwa vigezo ambavyo sivyo.
Yeah. Yes.
Muonekano wa awali ulizingatia nini?
Okay.
Labda alikuvutia kitu gani ulichokiona kwake awali? Hmm? Labda uliona pesa yake zaidi mwanzoni kakuvutia, ukasema nafaa kuanza naye huyo mtu, right?
Mhm.
Yes, kwa pesa ikiumba usiwe na sababu una kigezo kingine cha pili ya kusema ubaki naye kwa sababu pesa ilishayumbaga. Au alikupenda shepu yako mwanzoni, mlivutia na shepu tu mwanzoni, inaitwa initial attraction. Ulivutiwa mtu awali kwa kitu gani?
Okay.
Sasa kama kuna kigezo butu, maanake mahusiano yako yanakuwa mahusiano butu. Umeanza kwa kigezo ambacho sio sahihi.
Mhm. Okay.
Sasa hatua hiyo mkipita vizuri, labda umevutika na kila kitu chake kizuri, labda muonekano msafi, anajijali, anakusikiliza, anakuhudumia vizuri, hatua ya awali ukasema ananifaa. Inakuja hatua ya pili, hatua ya tunasema ku build rapport, yani kumfungukia mtu. Ulivutiwa na mtu kumuona, ana pesa sana yule, mzuri sana yule, napenda wewe mtu wangu, hujamtamkia lakini. Sasa ili umtamkie lazima uweke ukaribu.
Mhm.
Uweke nini?
Ukaribu.
Anapoenda gym unajipeleka peleka na wewe, muonane at least. Kama ni kwenye music unataka wewe unaendaenda ili at least muonane onane, aone kama huyu naye tutaweza kuungana tukaongea sometimes. Yeah, okay. Ya tatu unavunja sasa, una break, unamtamkia kwamba because of this and that nakupenda sana, nipo tayari kuwa na wewe, twende sasa. Hatua hizo sio swala la siku moja, wiki moja, ni kama wiki kadhaa au mwezi pia.
Yeah.
Kumwona mtu, kuvutika naye, kutafuta ukaribu na kumtamkia neno.
Mhm.
Sasa watu wengi katika ile first initial attraction wanafall moja kwa moja na kutamka kwamba nakupenda sana. Hatua ya kutafuta ukaribu hakuiona. Labda kama huyu mtu anashinda sana kwenye masuala ya starehe, anakuvutia kwa muonekano huu, lakini muda wake mwingi kwenye bata. Ile wewe kuionaga, understood? Umevutika na kitu fulani, lakini kuiona ile hali ni mbaya. Sasa ushakaa naye tayari, ukavunja barafu lile, mkayayuka, ukasema nimekupenda sana, akasema oh, na mimi nakupenda pia, nakuhitaji tuwe pamoja.
Mm.
Ashumu iko tiki sasa, ndio kasema nitakuja kwako au njoo kwangu. Inakuja sasa swala lingine la challenge zone, challenge zone, ukanda wa majaribiano na kuona mapito yakoje. Sasa hapa ni kama wanatesti mahusiano.
Mhm.
Je, navomtesti huyu mtu kitu hichi anakifanyaje, na hichi nikimtesti anafanyaje? Testing zone is very important.
Oh.
Unamtesti mtu, je, kwenye ukaribu wangu mimi naye ukoje? Intimacy yangu naye ukoje? Nikimtaka ushauri, ni mtu ambaye anafaa kwenye ushauri? Ni hatua za mapito kabla hujaachana na mtu huku mwishoni, lazima kuna hatua ya kumtest.
Mhm.
Je, nikimtesti navyotaka, twende kwenye refreshment, kwenye starehe. Starehe yake huyu ni disco, starehe yangu mimi ni movies.
Yes. Yes.
Je, anakubali kunipeleka? Tunakwenda wote? Testing zone. Ukienda kwenye kutesti hapo, refreshment yako, recreation yako na yeye haiendani, kwamba kivutio changu mimi sio chake, kwa ushaona sababu ya msingi kwa nini atoke nawe nje, atakuondoa.
Yeah. Yes.
Japokuwa mwanzo alikuvutia na mlizungumza na kupenda sana, ikafika miezi 5, 6, 7 ndani ya mahusiano yenu, kwenye kutesti hapo ukagundua anavyopenda mimi yeye havipendi.
Yeah. Uh-huh. Mm. Mm.
Jambo lingine sio hilo tu, labda spiritual, wewe unapenda imani, unaabudu.
Yeah.
Ukagundua kwenye swala la kutest, yeye haabudu, hapendi. Kwa hiyo kwenye kutest hapo ndio vitu vingi vinatokea. Tira, nikuulize kitu kimoja. Unapenda mwanaume ambaye akiongea naye asubuhi ndio basi imeisha?
Hapana.
Au mambo poa, vipi fresh, ndio?
Yes.
Ukitest communication style yake na yako kama haziendani, utaona ladha inaanza kupwaya. That man zamani alikuwa ananijali sana. Anapiga sana simu, anatuma sana message.
Yeah.
Siku hizi mbona hatumi? Kumbe issue yeye kwenye testing zone, yeye sio mtu wa chatting.
Sio mzuri.
Yeye sio mtu wa kutext. Ushanifahamu? Yeye ni mtu wa kuongea au sio mtu wa video call. Kwa testing hapa ni muhimu sana. Simaanishi watu wakaanza mahusiano ya kukaa nyumbani watestiane, lakini pia watu, hey, mambo poa, saa ngapi tuma message? Kajibu saa ngapi? Kwa hiyo testing zone kwenye communication ni muhimu sana, kwenye ukaribu ni muhimu sana. Ushanifahamu eh? Testing zone nyingine hapo hapo, commitment. Nilimpenda alivyo, nikasema wa kwako, naye akasema wa kwangu, tuishi pamoja, lakini ni mzembe.
Yeah.
Kwenye testing zone pana kuja kugundua ukanda huo kumjaribu, kumtesti, mbona hapambani? Mimi nimpe hela yeye tu, yeye tu, yeye tu, haulizi wazazi wangu wakoje, niulize wa kwake, ndugu zake asaidii, yani yukoje? When it comes to issue of business, anazungumzaje, anapangiliaje mambo yake? So testing zone hapa ndio mtu anaanza kupunguza ladha na wewe. Sasa either kama wewe ni tatizo au yeye ni tatizo.
Yeah.
Kuna mmoja atakuwa anaondolewa taratibu.
Mm.
Ni kwamba kinachofuatia, zone inayofuatia ndio mbaya zaidi.
Yeah. Yeah. Niambie.
Yes, inayofuatia baada ya kumtest ni upande wa nne nadhani, ambao ni challenge zone.
Okay.
Mimi peke yangu nakaa chumbani najiwazia, hivi huyu mtu nilimpenda shepu yake, nikapenda pesa zake, nikapenda starehe yake, na mimi tunaendana, alafu message zake napenda, natuma message nzuri, kuna katabia fulani kabaya mimi nakaona.
Yes.
Sasa nakaa nawaza mimi mwenyewe, nipo na challenge na mahusiano yangu mimi na wewe.
Yeah.
Je, ili jambo nitamwambia aliache? Kama ataliacha good, akibisha je itakuwaje?
Eh.
You see, sasa mara nyingi watu wanakuwa wanapambana na nafsi zao, hawanahofia kumwambia mwenzake, nikimwambia atajisikiaje?
Oh, okay. Lakini hiyo si ni dalili ya kujali kwamba mimi ninajali feelings za mwenzangu. Maybe nikimwambia inaweza ikaharibu mahusiano yetu, au mi natakiwa niongee nisijifikirishe.
Yes, kwa sababu usipomwambia utakosa ladha kwake.
Okay.
Utakosa ladha. Ukiona kama sitomwambia atajisikiaje, kumbuka wewe utajikuta sasa unaondoa upendo kwa sababu una kitu kina deni. Watamani umwambie naye hajui, kwa hiyo habadiliki. Anabaki vile vile. Kwa hiyo una withdraw taratibu. Ukiji withdraw taratibu kujiondoa, naye anakufikiria huyu siku hizi ukaribu wangu na yeye anaupunguza. So naye anakuwa na challenge zone nyingine kukujadili, kwa nini utoki naye nje kama ulivyokuwa zamani?
Oh.
Wakati unamfikiria naye anakufikiria kwa nini umepwaya, sio kama sasa. Cha mwisho ndo kuna kuachana. Anasema sasa decision zone, ukanda wa maamuzi. Kwa nilivyo yaona alivyokuwa zamani, alikuwa ananijali, tunatoka, tunaishi pamoja vizuri, mambo mengi pamoja, sio? Sasa hivi amekuwa hivi, sasa nafanya maamuzi. Je, nikae naye nimtoroke au nimwambie simtaki? Ushanifahamu eh? Sasa hapo ndo kwenye decision wanaume huwa mara nyingi hawasemi, wanakaa nalo moyoni. Anahofia nikimwambia mwanamke sikupendi kwa sababu moja mbili tatu, atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo mimi simwambii, nabaki kimya kimya, alafu anaji withdraw, anajiondoa taratibu. Most of them anayekwambia anakupenda bado. Bwana, sipendi tabia hii, kuwa hivi, sipendi. Japokuwa tusemi mtu amebadilisha mtu, lakini decision ni muhimu sana.
Yeah.
Mwanamke kwenye maamuzi hapo anafanya kusema, kutamka. Kama sio kwako atamwambia hata rafiki yako, bwana, mtu wake karibu.
Mtu wa karibu yako yani.
Mwanamke atamwambia maamuzi, huyu simuelewi siku hizi, nifanyeje?
Okay.
Akuwa kama zamani, akuwa zamani, akuwa hivi. Haya mapito yote haya ni mapito ya muhimu sana kwenye mahusiano. Lazima mtu ujue unapovutika na mtu mwanzoni, very specific, kimekuvutia nini? Je, kichwa chake, muonekano wake au mali yake?
Okay.
Mali na muonekano vinapotea.
Mm.
Binadamu kama binadamu, ni package yake kwamba anafikiri nini, ana imani gani, anajionaje, huyu anadumu.
Okay.
Ukiona unampenda mtu, ukaribu, uje ukaribu, uweze kujua anaishije, anaendaje, anatembea nini, anakula nini huyu, ujue jue kidogo.
Oh.
Kwa sababu inakuja swala la tatu, mtamtamkia na kutaka na kupenda, kwa sababu na mkusanyo wa mengi kuhusu wewe ambao unayafahamu.
Mhm.
Kuna wanaotamani na kuna wanaopenda.
Sasa sijui ulitamaniwa dada yake au ulipendwa awali.
The XO.